Kukutaarifu taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika, na tunaangazia taarifa kuhusiana na mwizi wa nyaya za umeme, kwamba polisi mjini Kakamega wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha mwili wa mwanaume mmoja kupatikana ukining'inia juu ya nyaya za umeme katika mtaa wa Shitao mapema leo. Fatime Suleiman na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, inaaminika kwamba marehemu huenda alikuwa akijaribu kupanda mto wa umeme kwa nia ya kung'oa nyaya na vipande vya chuma kabla ya kupigwa na umeme.
Taa tuliweka mpaka Savona, wamekata zote, wamemaliza. Sasa tukiangalia huyu jamaa akiwa hapo juu, tunaona kama ni mmoja wao.
Tukio ambalo limesababisha kifo chake papo hapo, huku wakazi wakiomba taasisi za usalama kuimarisha doria katika eneo hilo.
Ile patrol ya security yetu wanatembea kufika tu saa 6 wameenda. Kama huyu jamani kama amekuja hapa kitu saa 9 na amefanya mambo yake.
Aidha, wakazi wameeleza kwamba visa vya uhalifu vimekuwa vingi, huku wakitoa wito kwa vijana kujiepusha na vitendo vya kihalifu na vyenye kuleta hasara baadaye.
Juzi huku tumekuwa na wezi wa ng'ombe huku, tena wezi wa stima ndio hao wamekuja. Tumepata hii kitu, na kama ni mmoja, na kama unafanyanga kitu kama hii, tafadhali angalia mwenzako penye yako.
Kwa sasa uchunguzi bado unaendelea ili kumtambua marehemu na kubaini kiini halisi cha tukio hilo.
Kijana ambayo kufikia sasa hatujajua mahali ametoka, hatujajua familia yake, kila mtu baada ameshtuka.
Fatime Suleiman, TV47.